Sehemu ya pili ya muhadhara wetu, sehemu ya pili tutagusia bayanu dha'f al-insan al-fitri fi muwajahati al-ishq. Tutayagusia madhaifu ya mwanadamu ya kimaumbile katika kupambana na haya matamanio. Yaqulu ba'dhu ahli al-ilm min hikmati Allah subhanahu wa ta'ala an rakkaba fi al-insani shahwat al-farj tarkiban qawiyan وجعل لها عليه سلطانا شديدا، فإذا ثارت كانت أشد الشهوات عصيانا على العقل، فلا تقبل منه صرفا ولا عدلا إلا من تحجزه التقوى. Baadhi ya ulama wakielezea udhaifu wa mwanadamu kwenye ishq, wanasema miongoni mwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala ni kule kumwekea mwanadamu, kumpandikizia mwanadamu katika maumbile yake matamanio ya tupu. Ameipandikiza kwa mwanadamu kwa nguvu kubwa sana. Shahwa ina saitara katika mwili wa mwanadamu, bali shahwa inamtawala mtu utawala mbaya sana, hata itapokuwa kuna wakati zinampanda zile shahwa na ile hamu inamjia, basi husababisha uasi kwenye akili. Shahwa zinapopanda akili haiwezi kufikiria vizuri. Utashangaa mtu mwerevu makini kabisa akafanya jambo la kitoto la ajabu, watu wakamshangaa, ah, sasa wewe si mtu mkubwa sana, mbona utia aibu bwana? Wewe si bosi hapa bwana, wewe si shekhe, wewe si talibul ilm, wewe si salafi wewe. Haya, mbona utufanyie haya? Dude lile likipanda linaiondoa saitara ya akli, balaa lake hilo. Akili haikubali kugeuzwa kwenye jambo hilo wala kupewa badali, ila yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa kinga ya takwa, akamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na akayatafakari yaliyoko mbele yake huko akhira tunakoelekea, hilo likamzuia kwa sababu ya takwa. Hawa ndio wenye kusalimika. Lakini kawaida shahwa ina malaka kubwa sana kwa watu, na ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwenye Qur'an, kusoma sura Ali Imran aya 14 mpaka 15, naisoma sana. Yaqulu Allah: zuyina lin-nasi hubbu ash-shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir al-muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al-musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'u al-hayati ad-dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin, wamepambiwa watu kuyapenda yenye kuvutia katika nafsi. Zuyina linnasi hubbu shahawati, wamepambiwa watu kuyapenda yenye kuvutia katika nafsi. Minan nisa'i wal banin, katika wanawake na watoto. Wal qanatiri almuqantara, na mirundo iliyorundikwa. Minadh-dhahabi wal fidda, katika dhahabu na fedha, mali hizo. Wal khayli almusawwamati, na pia wamepambiwa kuwapenda farasi waliohudumiwa vizuri wakanona na kupendeza. Wal an'am, na wanyama. Wal harthi, na mashamba. Dhalika mata'ul hayati dunya, hayo ni mapumbao, ni starehe za maisha ya dunia. Wallahu indahu husnul ma'ab, na Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye ndiyo pana marejeo yaliyo mazuri. Yale mazuri yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Al-Imam al-Hafidh Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullahu ta'ala alipokuwa na tafsiri aya hii kwenye tafsiri yake Tafsirul Qur'an al-Azim akasema, yukhbiru ta'ala amma zayyana lin-nas fi hadhihi al-hayati ad-dunya min anwa'i al-maladh min an-nisa'i wal-banin, fabada'a bin-nisa'i li'anna al-fitnata bihinna ashad. Ibn Kathir anasema anakhabarisha Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na yale ambayo ameyapamba kwa watu, amewapambia watu katika haya maisha ya kidunia, katika aina mbalimbali za ladha na mambo matamu, katika wanawake na watoto. Fabadaa bin nisai, Sheikh anasema akaanza na wanawake, lianna alfitnata bihinna ashad, kwa sababu fitna kwa hao wanawake ni kubwa zaidi. Ila akhiri kalamihi rahimahullahu ta'ala. Na Ibn al-Jawzi amenukuu maneno adhim sana kwenye kitabu chake Dhammul Hawa yaliyozungumzwa na at-Tabi'i al-Jalil Sa'id ibn al-Musayyib rahimahullahu ta'ala. Anasema Sa'id ibn al-Musayyib, ma ya'isa ash-shaytanu min shay'in illa atahu min qibali an-nisa. Shaitani hajawahi kukata tamaa na kitu chochote isipokuwa atakiendea kitu hicho kupitia wanawake. Ikiwa amekutafuta katika maeneo mbalimbali hujaingia, basi katika silaha zake za maangamivu, silaha za kuangamiza za sheitani, atamtumia mwanamke kukuingiza pale anapotaka. Namna sisi wanadamu tulivyokuwa na dhaifu katika upande huu. Bali imekuja katika baadhi ya tafsiri za salaf wakifasiri aya iliyo katika suratul Nisa, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa khuliqa al-insanu dha'ifa, na ameumbwa mwanadamu hali ya kuwa ni mdhaifu. Al-Imam Sufyan Thauri rahmatullahi ta'ala alayhi, na huyu pia amenukuliwa na Ibn al-Jawzi, anasema akitafsiri aya hii akizungumzia udhaifu wa mwanadamu, asema almar'atu tamurru birrajuli fala yamliku nafsahu 'an an-nadhari ilayha wala yantafi'u biha fa ayyu shay'in ad'afu min hadha. Sufyan Thauri rahimahullahu ta'ala alayhi al-imam anasema almar'atu tamurru birrajuli, mwanamke anapita kwa mwanaume, fala yamliku nafsahu, mtu anashindwa kuimiliki nafsi yake, ani nadhari ilaiha, na kumtazama anashindwa kuizuia, atanyanyua macho amtazame yule mwanamke. Sasa shaka anasema wala yantafi'u biha, na wala hanufaiki chochote na mwanamke yule, pengine hatapata faida yoyote, wala yule mwanamke hana habari naye, lakini utakata shingo wewe ukimtazama, lakini hakuna faida yoyote utapata kwa mwanamke yule. Imamu anasema fa ayu shay'in adhafu min hadha, kuna kitu gani ambacho ni kidhaifu zaidi kuliko hichi? Yani pana udhaifu upi mkubwa zaidi kuliko huu wa kushughulishwa na asiyeshughulika na wewe? Tena kama mko maskani, wale vijana wahuni huwa wanaambiana kitu hicho, kulia kwako, kulia kwako kuna kizaazaa, maskani nzima yageuka. Yule mwenye kutazama wala ana habari kamwe, ana mambo yake, pengine yuko na wenzio na stori zao, alafu mwarudi sasa mnajifutafuta midomo pale, mtafuta kashata zenu mnakula, basi yashapita. Pana udhaifu gani kama huu? Bali al-Imam Tawus ibn Kaysan al-Yamani rahmatullahi ta'ala alayhi, naye alipokuwa akifasiri aya hii wa khuliqa al-insanu dha'ifan, akasema ay dha'ifan fi amri an-nisa, laysa yakunu al-insanu fi shay'in adhafa minhu fi nisa. Asema ameumbwa mwanadamu hali ya kuwa ni dhaifu. Asema ni dhaifu katika jambo la wanawake. Hakuna kitu ambacho asema hawi mwanadamu katika kitu chochote kwamba ni mdhaifu zaidi kwenye kitu hicho kuliko udhaifu wake kwa wanawake. Hawa ni aima. Athari hii ameitaja al-Imam Abu Bakr Ibn Abi Shayba rahmatullahi ta'ala alayhi katika al-Musannaf, wa huwa atharun thabit, ameitaja kwa sanadi yake. Bali ukisoma kutubu tarajum wakizungumzia tarjama ya Tawus ibn Kaysan katika mambo alikuwa anasifika nayo, wanasema kana rahimahullahu ta'ala yasuddu ala nafsihi dhari'ata alfitna fakana la yashabu rufqatan fiha imra'a. Alikuwa Imamu Tawus ibn Kaysan rahmatullahi ta'ala alayhi anaziba, anaizuilia nafsi yake na yale mapelekeo ya fitna, yale mambo yote yenye kupelekea katika fitna, alikuwa anaizuilia nafsi yake na mambo hayo. Alikuwa rahimahullahu ta'ala la yashabu rufqatan fiha imra'a, hawezi kuongozana na watu na msafara ambao ndani yake pana mwanamke, haendi. Yakhafu ala nafsihi min alfitna, anaihofia nafsi yake fitna, na ndiyo aliyosema ay dhaifan fi amri nisa, mwanadamu alivyoumbwa. Hili jambo si la kinadharia, labda ni mambo tu yanasomwa na ni maelezo yanatolewa, halina uhalisia. Ukiyapekua maisha yetu na ya watu wengine na watu walivyo ulimwenguni, utabaini kwamba udhaifu huu ni wa hakika hasa. Kuna dhaifu ya kimaumbile iko kwa upande wa wanawake, wanayo wanaume. Baadhi ya waandishi wanasema, wakiuelezea huu udhaifu, wakipiga mifano, wanasema kitanda cha mwanamke hakina mbabe. Wewe ni shekhe, mtu wa vilemba, majoho, makanzu makubwa makubwa, matasbihi, ukifika kwenye kitanda cha mwanamke vyote vitakwenda kando kwenye kapu. Watawala wale wababe, madikteta, hawana ubabe kwenye vitanda vya wanawake. Atavua masuti yake na matai yake na walinzi watabaki nje, kiji mwanamke kimoja tu, na ataingia kule dhalili kabisa na kipenzi chake. Akitoka nje ni bonge ya dikteta, watu wamuogopa. Mtu mmoja anamfanya atakavyo katika kuta nne tu. Bali wale majemedari wa kivita wenye kuitwa makomando hawatoki katika swafu, hawageuki hao. Vita vita, ataliza mashine gani mpaka uone kama inalia mziki. Lakini akifika katika kwa mwanamke, ukomando umeyeyuka. Ataweka bunduki chini, atavua magwanda, atafungua nyota kwenye mkebe, atavurugwa. Bali baadhi ya waandishi wanasema wanawake walivyo ni makamanda, lakini hawana dola, kwa sababu wana askari wengi sana ambao ni watiifu, wanafuata maelekezo yao. Kwa mfano, hujua wale ni makamanda wasiokuwa na dola, lakini askari wao ni watiifu mno, wanafuata maelekezo. Wewe angalieni vijana hawa wahuni wenye kufuatilia videti, zile ahadi za kukutana na wasichana, namna wanavyokomeshwa. Mtu aweza akawekwa katikati ya msitu kwamba mida ya saa moja moja unisubiri sehemu fulani msituni, na chuma kikatulia pale, hapo wasikie milio ya vyura tu.
Sehemu ile kama sio hiyo ahadi ya mwanamke huwezi kusimama dakika mbili, lakini chuma kitaangalia kulia kushoto, lakini yupo tu na kuangalia saa kwa hiari yake, hatoki hapo. Sikwambia hao wenye kusimamishwa katika machemba ya vioo, mtu anapakiwa katika nyuma ya nyumba kwenye chemba siweji, sehemu ambayo katika hali ya kawaida huwezi kusimama nusu dakika, hiyo harufu inayotoka hapo, lakini mtu anasimamishwa hapo madakika, ile harufu wala haisikii, kwa sababu anamsubiri mtu, na akipoteza hiyo ramani hataonekana. Kwa hiyo anatulia pale pale kama mzigo, kimya. Bali sikwambii wale wenye kuhamishwa vichochoro vyenye vinyesi na mikojo na vyupa na misumari, atapelekwa uchochoro huu, ataambiwa kesho uchochoro ule, vichochoro vyote anahamishwa. Walivyokuwa wabaya watoto wa kike hao, watu wahamishwa vichochoro tu. Jana nilikuwa na kazi sikuweza kutoka, sasa leo nisubiri kichochoro kile, chuma kinahama. Vichochoro vingine hata serikali haijawahi kufika huko kufanya usafi, lakini yavijua, anaweza kuelezea mtaa mchafu huu, yani hapo ndani hapo mavi matupu, umefikaje? Aliwekwa jana hapo. Bali pana watu hawajawahi kuamka kwa ajili ya qiyamul layl, wala hawawahi kuswali swala za alfajiri, lakini atapewa ahadi saa 8 kamili au 8:30, ima nikupigie au utapokea meseji yangu halali. Na lau akilala na ule usingizi wa maruweruwe, ili ile message au simu sikaingie kamkosa mwenyewe. Ni maelekezo tu ya mwanamke, kiko nyumbani kwao kinakukomesha, na inapita haja kupigia kwambia nilitingwa na mambo, nilipitwa na usingizi, kesho kesho kesha unasubiri simu. Lakini hawezi akaamka muda huo kwa ajili ya qiyamul layl au kwa ajili ya witri au kwa ibadati nyingine, hawezi. Bali wanawake wanatoa maelekezo kwenye matumizi. Akadai vitu ukamfanyia, hujawahi kujifanyia wewe mwenyewe wala kufanyia wazazi wako. Mtu mmoja tu, hamjawaona watu zile simu walizowanunulia mahawara zao, yeye hajawahi kutumia. Yeye ana kijitochi chake kijinokia, lakini huyo mpenzi wake sio ana S nini, si huko ma iPhone. Maelekezo hayo. Vyakula anavyokula anampa maelekezo, niletee hiki, niletee hiki, niletee hiki. Mama yake anashindia mihogo kijijini kule, hajawahi kula kuku, na hata akiambiwa hana moyo huo wa kutoa. Hizo sina zitakuwa nyingi sana, lakini akipigiwa na hawara yake mpenzi wake atakopa, lakini atimize lile takwa lake. Ndio wachambuzi wa mambo katika watu wenye kutafiti mambo wakasema wanawake ni makamanda wasio na dola, kwa sababu askari wao ni watiifu kweli kweli kwenye kufuata maelekezo, wale waovu. Allah Allah ya ibadallah. Ndugu zangu, udhaifu huu salafu salih waliujua, na ndiyo maana walichukua tahadhari sana kwenye upande wa wanawake. Kad kana salafu rahmatullahi ta'ala alayhim yaqiduna muqaranatin latifatan tadullu ala idrakihim lidha'f al-insan al-fitri fi muwajahati hadhihi al-fitna. Walikuwa salaf rahmatullahi ta'ala alayhi wanaweka malinganisho nadira, latifa ay nadira, walikuwa wanaweka malinganisho ambayo ni adimu sana, yani wanalinganisha vitu. Nitawapa mfano. Salafu salih walikuwa wanaweka malinganisho ambayo yalikuwa ni adimu sana. Malinganisho hayo ukiyasoma na kuyatazama utajua kwamba salafu waliujua vizuri udhaifu wa mwanadamu wa kimaumbile katika upande wa fitna za wanawake. Kwa mfano, as-sahabiyu al-jalil Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, al-Imam Ibn Abi Shayba ameitaja athari hii kwa sanad, wa huwa atharun thabit, Amewahi kusema Abu Musa al-Ash'ari, analinganisha mambo katika upande wa wanawake. Msikie anavyosema, asema li an tamtalia man khirayya min rihi jifatin ahabbu ilayya min an tamtaliani min rihi imra'a. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu anasema tundu zangu za pua kujaa harufu ya mzoga, hilo linapendeza zaidi kwangu kuliko tundu hizi mbili kujaa harufu ya mwanamke. Ni bora nisikie harufu ya mzoga wenye kuvunda kuliko kusikia harufu ya manukato ya mwanamke asiyekuwa halali. Yaweza kanifikisha mbali. Kwa natanguliza harufu ya mzoga ijaze pua zangu. Hizi zinaitwa muqaranat. Hawa ndio wacha Mungu. Al-Imam Yusuf ibn Asbat rahmatullahi ta'ala alayhi, huyu amenukuliwa na al-Imam Ibn Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema law i'tamanani rajulun ala baiti malin la dhanantu an uaddi ilayhi al-amanata, lau akiniamini mtu juu ya hazina ya mali, basi ningekuwa na uhakika kwamba mimi ningetimiza ile amana na yakini kabisa kwamba amana yake nitaitunza. Asema wala itamanani ala zinjiyatin an akhluwa ma'aha sa'atan wahidatan ma tamantu nafsi alaiha, lakini lau akiniwekea amana ya kiji mwanamke ambacho ni mtumwa, amatun sauda zinjiya, amatun sauda tatamayazu bisha'r alja'd, katika sifa zake ni mweusi si na nywele zake ni kavu ngumu, hana uzuri. Lau akiniaminisha mtu akaniwekea amana ya mwanamke kama huyu, an akhluwa ma'aha, kwamba eti nikae naye faragha saatan wahida, lisali moja tu, ma'tamantu nafsi alaiha, nisingeiaminisha nafsi yangu kwa mwanamke huyo. Hazina nzima ya nchi niwekee, utaikuta salama, lakini sijiamini kwa mwanamke hata kama hana mvuto. Hizi ni muqaranat salafu salih waliziweka kuonyesha waliutambua udhaifu wa mwanadamu katika upande huu. Maal asaf, sisi katika zama zetu tumejiachia, zama ambazo balaa lake ni kubwa zaidi. Huwa natafakari ukiyasoma baadhi ya maneno ya ulama wetu waliotangulia wanavyozungumzia fitna za wanawake, alafu wanazungumzia zama zao namna walivyokuwa wakichukua tahadhari. Alafu leo sisi katika zama hizi ambazo zimeharibika, maana sijajua tu watafiti wa mambo, nisiingilie kazi za watu, lakini wakifanya research zao baina ya wanawake na wanaume hivi sasa, kina nani wasiokuwa na haya? Nafikiri wanawake watakuwa namba moja, au kama tutawazidi kwa asilimia ndogo sana. Hawajali. Wanawake wa leo hasubiri umwanze wewe, bali wanaona huo ni ushamba. Sasa katika mazingira kama haya, sisi tuna ujasiri mkubwa katika kuzoeana na wanawake, hatuna tahadhari. Haya ndio maajabu yetu sisi tuliochelewa. Niishie hapo, mengine niyawache.